Akizungumza na Daily News Digital, Hamadani Siria ambaye ni meneja wa NMB tawi la Kenyatta alisema kuwa baada ya kuchangisha kiasi hicho cha pesa waliamua kununua vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafuta, kofia, cherehani pamoja na matofali zaidi ya 3,000 ambayo yatatumika kuzungusha uzio katika shule hiyo ya Buhongwa Sekondari.
Na tunalenga huu mchango ufike kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na kama nilivyosema awali, michango yetu ipo ya aina kama nne. Tumeleta hapa roshen kwa ajili ya wanafunzi ambao wana shida ya ualbino. Tumeleta pia kofia kwa hao hao wenye ualbino. Tumeleta pia cherehani viwili kwa ajili ya wanafunzi, na mwalimu hapa ameniambia hivyo vitakwenda kwa wale wenye matatizo ya kusikia, kwa maana viziwi, kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Kuna watoto wenye shida ya kusikia, viziwi, kuna watoto wasioona, kuna watoto walemavu wa viungo, na watoto hawa wana changamoto tofauti tofauti.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.